Hapo lilikuwa kidogo gumu kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Tamko nililotoa ni kwamba of course nilikuwa nataka mwanamke ambaye ana vigezo na kama amekamilisha vigezo. Lakini kwa swali kidogo liniletea shida kama nataka mahari ya milioni 50. Sasa kwenye milioni 50 nikajiuliza swali, hivi milioni 50 tunafanya biashara gani? Kisa ana extra thing ambapo ni ana nyota ya biashara. Sasa nyota ya biashara ndo maana yake nini? Wote wana nyota za biashara. Mimi nataka mwanamke ambaye sio kwa staili ya nyota. Ningekuja kwenye nyota ningesema nyota, lakini sikusema nyota. Kwa sababu sikusema nyota, ikawa ni moja ya sababu ambayo kigezo kilinifanya mimi huyu mwanamke nisiweze kuwa naye. Kwa hiyo yule pale niliachana naye, lakini way forward tulifanya nini baada ya pale? Walikuja wanawake wengi na wengi, DM zikajaa, na baada ya kujaa ikaonekana nini kifanyike sasa. Kwenye mchujo wakapatikana mwanamke. Mwanamke alipopatikana akawa na sifa kabisa, lakini sasa kilichokuja kutokea kingine sasa ni kizaazaa ambacho ni kikubwa zaidi ya cha kwanza. Kumbe alikuwa ni mke wa mtu. Sasa nikafanya uchunguzi, yes, ilikuwa ni mke wa mtu.
Alikuwa
Alikuwa mke wa mtu. Sasa swala mke wa mtu, unajua tena ilikuwa ni dau. Nikitarajia kwamba yes, Dar es Salaam hapa.
Dar es Salaam hapo.
Nikijua kwamba swala la mwanamke it's okay, inawezekana kabisa kwamba nikampatia mume. Lakini by the way ikawa tofauti kabisa nilichofikiria.
Okay. So wewe ulijuaje kama ni mke wa mtu? Ulitumia mbinu gani? Maana wanawake ni wengi na DM nyingi. Wewe ulijuaje kama ni mke wa mtu?
Nilijua kwa sababu zifuatazo. Kuna watu walikuja kaniambia, bwana huyu mtu uliyeko naye huyu hapa inakuwa 1 2 3, kwa sababu nilishirikisha washikaji, jamaa zangu wa karibu, wakasema huyu mtu ni mke wa mtu. Swala mke wa mtu ni hatari sana. Sasa mimi nikaja nikachunguza, nikachunguza, nikaambiwa ni kweli nimeingizwa mkenge, ni mke wa mtu. Na shida nilichokuja kugundua, anataka pesa kutoka kwangu. Baada ya kusikia tajiri wa Kahama anataka mke. Sasa swala tajiri wa Kahama anataka mke ikawa ni chanzo cha kunifanyia mambo yote kama haya. Kumbe amekuja na extra kwa niaba kuja kunitapeli. Sasa kwa sababu kuja kunitapeli mimi nikasema hapana, haiwezekani.
Okay.
Umeona bwana? Sasa vitu kama hivyo hapo nikavikwepa. Sasa najiuliza swali. Sasa hivi nifanye nini? Sasa basi nirudi Kahama nikaishi, nikatulie kwanza, nitulize kichwa, then nitarudi kwa jambo langu lingine.
Okay. Ni mke wa mtu, labda kimuonekano ulifanikiwa kumuona labda the way alivyo na nini, pengine labda ungeshawishika zaidi, usingehofia hilo.
Kwanza niseme kitu kimoja. Yaani alikuwa ni mzuri, ana style zote. Kwa swala pia ambayo nilikuwa nataka mimi awe na vyeti, yani mfano awe na diploma, awe na degree ya uhasibu. Alikamilisha vigezo vyote vinavyostahili. Shida yake ni hiyo tu, kwamba ni mke wa mtu, na shida ni kwamba alinificha. Swala kunificha nika sasa Dar es Salaam kumbe wako hivi. Kumbe unaweza kuingizwa mkenge tu kihivi hivi. Kwa hiyo nikaanza kuogopa sasa. Kwa hiyo mpaka dakika hii sielewi yani kwamba swala hili kwamba limekaaje. Dar es Salaam nilipategemea sana, lakini kilichokuja kitu tofauti. Kuweka swala langu mimi binafsi nikaona kama vile ameniingiza kikwazo. Kimekuwa kikwazo ambapo sikutarajia kwa mwanamke ambaye ana vigezo kama hivyo kunifanyia vitu kama hivyo, kwamba ni mke wa mtu. Sasa huoni kama nikupelekana ni kuingizana mkenge sasa kwa staili hiyo.
Okay, labda watu wangejiuliza labda kwa sababu labda ni umesikia ni mwanamke wa Dar na mke wa mtu.
Ni mama au nisemeje, kwa sababu ni zaidi ya mama. Ametulea, katukuza, kama mlivyoambiwa kwamba mama yangu pia hayupo muda mrefu, ila ni mdogo yake na ni dada yake na mama yangu. Nafurahi sana kutambua uwepo wa mama yangu. Nafurahi sana kutambua uwepo wa mtoto Ngede. Hebu simama waone kwanza hiyo rasta. Bwana, kwa pungia mkono. Huyo ni dada yangu kabisa. Hiyo kama mimi. Sabrina. Simama, unaweza kushangaa tukapata mume hapa. Simama hapa. Jamani, hajaolewa huyo, ni mdogo wangu, hajaolewa. Eti mama, tupate mume. Mariam, ndakuomba usimame. Asante sana, ni dada yangu, mdogo wangu huyo, ni mdogo. Na ni mdogo wangu, naomba usimame. Asante sana. Kwa heshima kabisa, mimi naomba nimtambulishe baba yangu na mama yangu. Baba yangu huyo bwana akiniambiaga anakuja nyumbani wake naogopaga. Baba, naomba usimame baba. Mbona nimepiga simu mama analia? Wewe mimi kesho yake na wewe ameenda kusema kwamba mdogo nini asee. Vitu kidogo sio kumalizia nyumbani tu hivi. Ndio huyo kwa sasa baba mwenyewe. Pia naomba kwa heshima kabisa nimtambulishe kaka yangu Ernest Mtawe. Kabla sijasema yeye ni nani, naomba brother, naomba njoo. Samahani lakini kwa heshima kabisa.
Brother Ernest,
Kaka, nimekiuka.
endelea.
Asante sana. Jamani, mimi ni kweli siku hizi nimeota mbao na paa, ila huyu ndio ujanja wangu. Ili ujue kama familia haifi, tunaishi vizuri na watu, na leo pia hivi. Kakangu mimi wasalimie tu basi, mimi nitafurahi.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Nashukuru ya miaka 10 yake ya ndoa. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Jamani, huyu ni mbunge, alikuwa ni mbunge wa vingi vitafahamika kuhusu yeye, tutaendelea kuwasiliana, mtajua kodi zake. Hii suti hajavaa bure. Asante sana kaka, wenye umri wote wana busara. Asante sana kaka. Jamani, alinipenda sana, alinifanyia vingi sana katika maisha yangu mimi kama mtoto, lakini kwa heshima aliyonionyesha